Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Na leo kama kawaida, mimi naitwa Makame Salim na tuko na Sheikh Abdu Simba Khamisi, yeye anatoka idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Abdu, karibu na wasalimie watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji, alafu tuendelee na mada yetu ya leo. Sheikh Abdu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa marhaban bikum wapenzi na wasikilizaji wa EZTV.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa mara nyingine nachukua fursa hii kushukuru uongozi wa taasisi hii kwa kunikaribisha tena ili kuzungumza machache juu ya yale ambayo yanahusiana na jamii yetu na dini yetu. Naam.
Mtazamaji wa EZTV, kama ambavyo umemsikia Sheikh Abdu Simba Khamisi, yeye anatoka idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Leo tutazungumzia kuhusiana na kujikinga na magonjwa mbalimbali ndani ya Uislamu. Uislamu umezungumziaje swala hili la watu kujikinga na maradhi mbalimbali ambayo yapo katika jamii na ambayo pengine mengine hayapo, lakini vipi mtu anatakiwa ajikinge na haya maradhi kutokana na mtazamo pia wa Kiislamu? Na Sheikh Abdu atatugusia ndani yake katika mazungumzo kwa nini tunazungumzia swala hili katika kipindi hichi chetu cha leo. Sheikh Abdu, karibu na endelea.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun annahu balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Inna ahsanu al-hadithu kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar.
Amin.
Naam, kama mwongozaji wa kipindi hichi ndugu Makame alivyosema kwamba leo tunazungumzia juu ya Uislamu ulivyotaka tujikinge na maradhi na tuchukue hadhari katika masuala ya maradhi, kwa sababu katika Uislamu masuala ya siha ya mtu yamepewa umuhimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu, almuslimu qawiyan afdalu min mu'mini dhaif.
Sallallahu alaihi wasallam. Dhaif. Dhaif.
Kwa hivyo kwa munasaba huu hivi karibuni tulikutana na ndugu zetu wa Wizara ya Afya na wakasema wana kampeni kubwa ya kueneza dawa za kujikinga na kichocho na vile vile kujikinga na minyoo na vile vile matende. Lakini cha kusikitisha wanasema kwamba pamoja na dawa hizi zinatolewa kwa munasaba kuisaidia jamii kutokana na matatizo waliokuwa nayo, lakini muitikio wa watu na Waislamu katika jamii wanakuwa bado ni mdogo, na jambo hili linakuwa kinyume na mafundisho hata ya Uislamu ambayo ni dini yetu tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tujitibu na alwiqayatu afdalu min ilaji, kujikinga ni bora kuliko kutibu.
Sallallahu alaihi wasallam. Min al-ilaj.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema khudhu hidhrakum, chukueni hadhari, chukueni hadhari ili mpate kuepuka matatizo. Na hadhari zinaweza kuwa pengine kujilinda kivita au kujilinda kisiha au kujilinda na maafa mbalimbali ambayo kama unahisi kwamba kuna njia za kuepuka jambo fulani, basi Uislamu unataka ulichukue hizo hatua, ujilinde.
Ujitoe, ujilinde.
Na kufanya kinyume cha hivyo ni kupata makosa, kwa sababu sisi tunaongozwa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo alokuja na kitabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na fursa hii ya kukumbushana kama ni sehemu yetu, Mwenyezi Mungu anasema waman yashfa shafa'atan hasanan yakun lahu kiflun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'a
minha sayyi'a
yakun lahu kiflun minha wa man yashfa shafa'atu sayyi'a yakun lahu kiflun minha, au kama qala sallallahu, kama qala ta'ala, kwamba yule yoyote atakayekuwa anasaidia katika jambo jema.
minha, kama qala Allah ta'ala,
Taban swala la afya za watu ni jambo ambalo Uislamu umetia umuhimu. Kama tulivyoona Muislamu aliyekuwa ana afya nzuri ndo anaweza kusimama na kuzitekeleza ibada, ndo anaweza kwenda hija, ndo anaweza kusimamia kwenye mambo ya jihadi, anasema harakati mbalimbali, kuliko Muislamu ambaye yuko kitandani au Muislamu yuko goigoi.
ibada kwa uzuri
Yale maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kinchi, kama watu watakuwa dhaifu, wamekumbwa na maradhi, basi inakuwa shughuli zote zimesimama. Na tulipata mtihani hapo katika miaka miwili mitatu, tukaona kwamba vipi corona ilisimamisha dunia. Vipi corona na watu baadaye wakafanya nini? Wakatafuta njia za nini? Za kujikinga.
ya kujikinga.
Kujikinga, tukaona hatua mbalimbali zimechukua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufuata zile asbab, sababu mbalimbali za kujikinga, ndo alijalia yale maradhi kufifia. Na maradhi bado yapo na tunatakiwa, tunaambiwa tuchukue hadhari zaidi. Kwa hivyo kuna maradhi mengine yasiyopewa kipaumbele katika jamii kwa mujibu wa masuala ya wataalamu wa afya. Na miongoni mwa maradhi hayo ni matende au homa ya matende, na vile vile maradhi yanayohusiana na minyoo, ambayo yote haya yanaleta upungufu wa damu vile vile, na vile vile maradhi yanayohusiana na kichocho. Kuna kampeni wale Wizara ya Afya walisema kuanzia tarehe 27 kanavumbwa 28 wataeneza dawa mbalimbali kama wanavyoeneza kila baada ya wakati, lakini cha kusikitisha kwamba watu mwitikio wao ni mdogo na matokeo yake yale matatizo yanaendelea katika jamii. Tukumbuke kwamba zile rasilimali zinazotumika, ndugu Waislamu na wasikilizaji wa EZTV, ni rasilimali za nchi, na yale zile nguvu zinazotumika vile vile ni sehemu ya nguvu zetu, na sifikirii kwamba wataalamu wa afya wanatutakia mabaya. Kwa hivyo tunatakiwa tutoe support wale wenye familia, wale wenye taasisi zikiwa za madrasa, maskuli, zile dawa wafate taratibu wanazopewa, wazitumie wale wanahusika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna anayejijua, lakini kufanya hivyo kama tulivyosema ni sehemu ya kuchukua tahadhari katika Uislamu.
Tahadhari
Na sisi Waislamu tunatakiwa tuamrishane mema na kukatazana mabaya.
mabaya
Faltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar.
ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Na liweko kundi ambalo linaamrisha mema na linakataza mabaya. Na kufanya hivyo sisi tukizungumzia masuala kama hayo ya kufanya kinga kama wanavyohimiza ndugu zetu wa Wizara ya Afya, tuwape support, manake sifikirii kwamba ndio njia mbaya, ni juu ya kwamba sisi ni juu yetu kufuata. Na katika nchi na katika jamii na katika Uislamu kwa ujumla, kila mmoja ana utaalamu wake. Na Qur'ani inasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ahla dhikr kuntum la ta'lamun.
Kwa hivyo sisi tunaweza kuwa walimu, mashehe, na wengineo, si wataalamu wa afya, lakini wale wenzetu wataalamu wa afya ndio tunapaswa kuwasikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndo mutakhasisina walio specialize masuala ya afya.
Ya
Wanatuambia kuna matatizo katika jamii yetu, kuna sehemu kubwa ya matatizo ya minyoo ambayo yanaendelea katika jamii yetu, yanasababisha upungufu wa damu. Kuna matatizo ya maradhi ya matende bado yanaendelea. Kuna matatizo ya kichocho katika sehemu mbalimbali, hasa zenye mito huko, kutokana na hasa vijana na watoto kutumia maji bila mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa hivyo wanaeneza dawa kwa ajili ya kuinusuru jamii, basi tunatakiwa, tuna haki na sapoti, tuna haki na wajibu kuzitumia hizo dawa kulingana na maelekezo wanayotupa, na huo ndo mwongozo wa Uislamu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nikijamii madhali si mtaalamu wa dawa itakuwa kishindo, lakini madhali yupo mtaalamu wa dawa anakwambia pana tatizo, tumia hivi. Tena mtaalamu wenyewe ni mwanajamii wa hapa hapa, wala si mgeni. Basi tunatakiwa tutoe sapoti, kwa sababu kilio kikubwa cha ndugu zetu hawa wa Wizara ya Afya katika kitengo cha maradhi yasiyopewa umuhimu, wanasema kwamba dawa wanazoeneza watu hawazili, na dawa zile zimekuja kwa gharama kubwa na ni rasilimali ambayo inatokana na nguvu zetu. Kwa hivyo tunatakiwa tuzitumie katika utaratibu ambao na tusizitupe, na tuwasikilize wale wataalamu ambao wamewapa mafunzo katika kuzieneza hizo dawa na jinsi ya matumizi, na kama kuna matatizo basi tuwarejee wale wanaohusika. Na hii ni sehemu yetu kwa wanajamii katika kuamrishana kama tulivyosema mema na kukatazana mabaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu umma huu kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na akasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndiye katika umma bora kabisa katika umma zilizoletwa Katika jamii ya watu.
Ummati ukhrijat linnas, zilizoletwa katika watu.
Kwa sababu gani?
Ta'muruna
Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya.
tanhauna 'anil munkar.
Kwa hivyo ni juu yetu kuelewa kwamba tarehe 27 na tarehe 28 wale ndugu zetu wa Wizara ya Afya watatoa dawa za matende, watatoa dawa za minyoo na watatoa dawa vile vile za kupambana na kichocho. Na haya kama tulivyosema mwanzo, Uislamu umetuamrisha tuchukue hadhari. Haya matatizo kama hayakutibiwa, maana yake yatakuja kusababisha matatizo katika kwanza kwa mtu mwenyewe binafsi na vile vile kwa jamii yenyewe, kwa sababu ndio maana watu wamesema bora kinga kuliko tiba. Kinga inakuwa ni rahisi zaidi, lakini tiba inakuwa ghali zaidi. Na hata ukitibiwa, maana yake harakati zako na maradhi yamesha kusibu, kwa hivyo unakuwa ni mzigo. Kwa hivyo tunatakiwa tujalie, tutoe mashirikiano katika jambo hili kama walivyotutaka.
Naam.
Naam, ndugu Makame.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kama ambavyo shekhe ameanza kwa kutuelezea vipi Uislamu umezungumzia kuhusiana na masuala haya ya afya, lakini pia vipi Uislamu unampenda zaidi yule kijana ambaye ana afya njema na anamcha Mwenyezi Mungu. Lakini hata kidunia pia mtu ambaye afya yake iko vizuri, basi nchi nayo pia inaneemeka na inafaidika, kwa sababu itaweza kumtumia vizuri kuliko yule mtu ambaye hali yake ya afya sio nzuri sana. Kwa hivyo tujitahidini kama ambavyo shekhe ameeleza katika nasaha zake za mwanzo hizo za kuanzia kwamba Uislamu umeyasisitiza masuala haya, na ametoa kwamba katika Qur'ani imetajwa khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Hii kuna sehemu nyingine pia tumeambiwa katika hiyo hiyo Qur'an, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi, kwa sababu maradhi tayari yashajulikana baadhi ya maeneo yapo, na hizi dawa zinapokuwa zinakwenda zinatolewa katika haya maeneo, manake kuwatoa watu sasa, kuwakinga watu wasije kuingia katika yale maangamizi ambayo hayatakiwi yawakute, na ni kwa faida yao wenyewe kwanza, lakini pia kwa jamii ambayo imewazunguka.
Ni maradhi.
Kwa hivyo tujitahidi kufanya hivi, manake ni tayari tunafanya kazi kama vile Uislamu ambavyo unatuelekeza. Na afya inapokuwa njema, manake hata sala unaweza kuisali vizuri, funga unaweza kuifunga vizuri, na hata ukiangalia katika hukumu za funga kule kwa wale ambao waliruhusiwa Waache kufunga, moja ilikuwa ni sababu ya maradhi. Kwa hivyo ukiwa katika hali nzuri, manake uko katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya ibada katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda, na hii ibada huyu ya kijana au mtu mwenye afya yake bado, hii inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo Shekhe tayari alianza kutuelezea. Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, karibu tena katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Na leo kama ambavyo nilikuambia tokea hapo mwanzo, tunazungumzia kuhusiana na kujikinga na maradhi katika Uislamu.
Kujikinga na maradhi
Vipi Uislamu umetutaka tujikinge na maradhi?
Kwa munasaba
Na hii ni kwa mnasaba wa siku ambazo zinafuata kesho na kesho kutwa, kutakuwa kuna chanjo hizo zinatolewa pamoja na ugawaji wa dawa kwa kujikinga na maradhi ya matende, minyoo pamoja na kichocho.
dawa ya kichocho
Na hii ni katika maeneo yale ambayo inaonekana maradhi haya yapo katika idadi kubwa au yameathirika au kuna hofu ya kuenda kuathirika.
imeathirika. Yes.
Kwa hivyo tunachotakiwa sasa ni kusikiliza nasaha na maelekezo ya wataalamu wa afya ambao watapita katika maeneo hayo husika na kufanya hilo zoezi. Sasa ni wajibu wetu kama jamii, kama Waislamu, kushirikiana na wataalamu hawa ili tuweze kuikinga jamii yetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla kutokana na hayo maradhi ambayo yapo katika hayo maeneo husika. Naam Sheikh, tuendelee katika kipengele chingine kuhusiana na labda upotoshaji na propaganda ambazo zipo mitaani, unaweza kusema, au kwa baadhi ya watu kuhusiana na zoezi hili la ugawaji wa dawa za kujikinga na matende, minyoo pamoja na kichocho.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mimi si mtaalamu wa afya, lakini nilikaa, walitupa semina ya siku moja kueleza hawa watu wa afya jinsi ambazo malengo yao katika kueneza hii dawa na matatizo yanayowapata, kwamba watu wengi dawa hawazitumii. Lililojitokeza kwamba kuna baadhi ya wanajamii wanaleta propaganda hali ya kwamba wao si wataalamu wa afya.
Wa afya.
Kwa hivyo wanasema mwanzo kulikuwa kuna mwitikio mkubwa huko nyuma na haya maradhi kwa kiwango kikubwa yaliondoka, wanasema, lakini hasa matende wanasema imebaki kama 1% tu, lakini minyoo na maradhi ya kichocho yanaendelea kwa kiwango kikubwa, yanaathiri.
Yalipungua, kichocho
Na kwa mujibu nilivyowasikiza wanasema hata katika yanaleta kuleta athari katika upungufu wa damu na vile vile katika ule mwenendo mzima wa masuala ya afya ya uzazi. Kwa hivyo wakataka kwamba walimu, mashehe wazungumze na jamii, na sisi kama ni sehemu ya uongozi wa Waislamu katika nchi hii kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tunachukua fursa hii vile vile kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu na wanajamii kwamba ni juu yao kutumia hizo dawa kwa sababu zimefanyiwa uchunguzi na hazina maradhi, hazina madhara kwa sababu zimeanza kutumika zamani.
na jamii ya Mufti Mkuu. Naam, hazina madhara
Na kama ikitokea, manake kwa mujibu wa maelezo yao, kama kuna mtu anahisi kwamba kuna kitu si cha kawaida, basi arejee haraka katika kituo cha afya, na hicho ni exceptional, zinakuwa ni sio kesi muhimu.
cha afya, sio kesi
Sasa ninachokizungumza kwamba kuna wengine yakhudhuna ala umuri wama indahumul ilm, wengine wanazungumzia maswala, wanaanza kuleta maneno ya kuhusiana na hizi dawa, lakini wao si wataalamu wa kiafya kama ilivyosema.
sihia ma indahum wa masuala ya afya,
Mimi nanukuu tu walivyosema wewe. Na kwa mujibu wa Uislamu unatakiwa mtu unapozungumza wakati wote uelewe kwamba kile unachozungumza kitakuwa kweli au si kweli, na kama kweli basi kitakuwa kina malipo yake, na kama si cha kweli vile vile kina malipo yake.
cha kweli, adhabu yake.
Na Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika mazungumzo, tupime mazungumzo yetu, na akasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas.
Najwahum illa man amara bima'rufin au islahin baina nnas,
Hakuna kheri katika mazungumzo ya watu wengi illa man amara bisadaqatin, isipokuwa wale watu ambao katika mazungumzo yao wanaamrisha nini?
kutoa sadaka
Kutoa sadaka. Na sadaka ni sehemu hiyo. Hata haya mazungumzo yetu ni sehemu ya sadaka ambayo tunaipa jamii.
jamii.
Sadaka. Na sadaka Ni kitu muhimu. Tuliwahi kusema huko nyuma kwamba hata mtu akifa sadaka anaiona thamani yake, na ndo akasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka, tena imewekwa fe wa akum minas salihin.
Ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin.
Kwa hivyo la khaira fi kathirin, hakuna kheri katika mengi ya mazungumzo yao, illa man amara bisadaqati, hii tathnia, Isipokuwa wale ambao mazungumzo yao yanaamrisha kutoa sadaka, na sadaka si mali tu, hata kujitolea katika masuala mbalimbali yanahimiza juu ya maboresho na kuimarisha mambo mbalimbali katika jamii, au bisadaqatin au ma'rufin, au kufanya mambo mema.
Ya watu isipokuwa au maarufu mema
Mazungumzo yao yanahimiza katika, au islahi baina nas, ndo hii, au kuleta maslaha, au kuwapatanisha watu, ushafahamu.
baina nnas, baina ya watu
Lakini kama kitu kina wataalamu, kimetolewa kwa taratibu, serikali imeruhusu. Kwa hivyo mimi na wewe kama hatuna utaalamu, hatutakiwi tuingize mdomo au tuwapige watu propaganda, ili watu waache kutumia dawa kwa maslahi yao wenyewe. Hivyo itakuwa tunakwenda kinyume na sheria na tunakwenda kinyume na aya ambayo nimeisoma hivi karibu, kwamba mazungumzo yetu yatakuwa yanafanya nini?
sheria
Yanawafitinisha watu na hayaleti islah, hayaleti tija na faida katika jamii.
tija, hayaleti faida katika jamii,
Serikali inakula hasara katika kusambaza zile dawa na vile vile kutumia rasilimali kwa ajili ya kusimamia watu ile swala, lakini huku nyuma wewe ukawa unasaidia kwamba zile nguvu zifanye nini? Zififie.
fifie
Matokeo yake nini? Manake jamii itaingia kwenye matatizo na vile vile rasilimali za nchi zitakuwa zimepotea bure. Sasa nani sababu? Itakuwa ni sababu ya wewe kuleta fitna. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu
falahum adhabu jahannam
falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq.
alhariq
Kwa munasaba aya ilikuwa inazungumzia wale walikuwa na waadhibu Waislamu, lakini Qur'ani ni amma kabla ile tafsiri ya khas, ile maalumu, tafsiri ya ujumla, maana ya jumla inaenea kwanza, alafu ndio ina.
khasa
Kwa hivyo wale watu ambao wanawafitinisha Waislamu wanaume na wanawake kwamba hichi kitu usitumie, matokeo yake mtu anaweza kuja kuwa anakuwa na tatizo la upungufu wa damu pengine kutokana na minyoo.
inaenda kwenye kauli maalum.
Wewe ndio ulisaidia katika matatizo yale, itakuwa sio kitu kizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatakuwa muislamu wa kweli mmoja wenu mpaka aipende, ampendelee ndugu yake muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam, hibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, ndugu yake Muislamu,
Sasa ndugu yako kwanza, ndugu hapa Uislamu unatanguliza udugu wa dini kwanza. Hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata mpaka ampendelee ndugu yake yale anayoipendelea nafsi yake.
li nafsi,
Wewe unapenda siha, kwa nini humpendelee mwenzio awe na afya njema naye vile vile?
afya njema
Wewe unapenda upate mali, na wewe kwa nini humpendelee ndugu yako apate mali? Unapenda vile vile ukae kwenye nyumba nzuri na mambo mengine, basi vile vile unatakiwa vile vile umpendelee. Ukifanya kinyume ya hayo, maanake utakuwa unakwenda kinyume na mwongozo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo litakuwa halikufikishi katika njia njema kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuongoza.
alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, Shekhe ametoka kugusia kuhusiana na umuhimu wa kufikisha habari kwa usahihi wake na kuepuka kuzungumza juu ya kitu ambacho mtu utakuwa huna uhakika nacho, na inawezekana ikaingia katika kundi baya zaidi la kuwa ni katika watu ambao sasa ni waongo na wafitinishaji, kwa maana anasema kitu ambacho lakini yeye si mjuzi wa kukisemea.
Nafitinisha.
Na pia tunaambiwa kwamba katika hadithi zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo hadithi moja inazungumza kwamba ayatul munafiqu thalatha idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Sasa tusije tukaingia pia katika hadithi kama hii tukawa tunazungumza mambo ya uongo, ambayo pengine hayana faida yoyote kwako wewe wala kwa huyo mtu ambaye utakuwa unamzungumzia hayo maswala, kwamba hizi labda ziko hivi, dawa hizi ukila unakuwa hivi na hivi, wakati hakuna uthibiti wowote au ushahidi wowote wa vitu kama hivyo ambavyo tutakuwa tunavizungumza. Lakini pia shekhe amezungumzia kuhusiana na hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inataka na inatutaka pia tuwapendelee wenzetu yale mazuri ambayo tunayapenda kwa ajili ya nafsi yetu, na huo ndo uumini wenyewe na Uislamu wenyewe. Kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatuamini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu yale mazuri anayoyapenda katika nafsi yake. Sasa kama wewe unapenda afya njema, unapenda uwe na maisha mazuri, basi ni katika mambo sasa ya uumini na Uislamu wako sasa kutamani mambo haya yamfike mwenzako Muislamu. Kwa kumalizia, labda tumpe nafasi shekhe atoe nasaha sasa za jumla kuhusiana na swala hilo la kinga au dawa hizo za minyoo, kichocho pamoja na masuala ya matende. Shekhe, karibu.
Asante sana Shekhe. Ndugu Makame, ni kwamba kwa ujumla Uislamu umetilia umuhimu katika mafunzo yake masuala ya usafi. Chanzo kikubwa cha maradhi ni kwenda kinyume na taratibu za usafi katika, na utaukuta Uislamu tena Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletwa katika sehemu zetu yenye maji yaliokuwa rahisi, kaletwa jangwani, lakini utakuta Uislamu umehimiza kufanya nini?
Usafi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kujitahirisha, tena kwa kutumia maji safi mara 5 kwa siku.
Taharisha maji.
Umehimiza kukoga, umehimiza kupiga mswaki. Kwa hivyo ni juu ya kwamba kama sisi Waislamu basi kuzingatia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya usafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo haya maradhi ambayo mengi yanakuja, ikiwa pengine ukasikia minyoo, utakuta pengine tunakula vitu bila kukosha, hatukoshi mikono, hatukoshi nini, tunakwenda kwa mazoea tu. Maradhi yanayo pengine kichocho ni matumizi na uchafuzi wa maji, ni sehemu ya mazingira, na Uislamu umetutaka maji. Hata maji yanayotumia Muislamu ni maji ambayo
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, kabla ya kumalizia kipindi chetu sasa ni wakati wa kumpa nafasi Sheikh Abdu Simba atupe nasaha za jumla kuhusiana na vipi Uislamu unazungumzia masuala haya ya kinga ya maradhi pamoja na umuhimu wa kujikinga na maradhi mbalimbali katika Uislamu, na vipi umezungumzia hasa hasa katika masuala haya ambayo tunayagusia leo, maradhi ya kichocho, minyoo pamoja na matende.
kujikinga.
Vipi Uislamu unazungumzia tujikinge na maradhi kiujumla, lakini leo kwa vile tunazungumzia zaidi katika maradhi haya matatu, Shekhe karibu tafadhali.
Naam. Asante sana ndugu mwenyekiti. Ukweli nacho nasaha zangu ni kwamba kwa jamii ni kuzingatia masuala ya usafi, na haya ndio mahimizo ya Uislamu. Haya maradhi mengi tunaoambiwa yanatukumba, ikiwa ya minyoo, ikiwa ya kichocho, ikiwa ya matende, chanzo chake ukienda ukiangalia ni kwenda kinyume na usafi.
Chunguza sana.
Aidha usafi katika matumizi ya maji au usafi katika matumizi ya vyakula au usafi wa viwiliwili na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alislamu nadhif fatanadhafu, Uislamu hasa ni usafi, isafisheni, na umehimiza kama tulivyoona katika masuala ya usafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Nadhif.
Kwa hivyo huu ndio Uislamu na hizi ndio nasaha sisi ambazo tunataka tuzifate. Tukenda kinyume ndo tunapata yale ambayo yatasababisha sisi tupate matatizo. Na vile vile kama tulivyoanza katika tuchukue hadhari za usafi, hadhari za kuweka mazingira vizuri, ili jamii na sisi wenyewe tuepukane na maradhi na hatimaye tuweze kutekeleza ibada zetu na majukumu yetu ya kijamii katika njia iliyo nzuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji wa EZTV pamoja na wewe msikilizaji wa Elimu FM 97.2, leo tumezungumzia kuhusiana na umuhimu sasa wa Uislamu. Vipi umezungumzia masuala ya kujikinga na maradhi mbalimbali, hasa haya ambayo tumezungumzia leo ni kichocho, minyoo pamoja na maradhi ya matende. Na shekhe kama ambavyo tumemsikia Basi tujitahidi basi ndugu Waislamu pamoja na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunafuata miongozo na maelekezo ya watu wa afya wanapoitoa kila mara, na yale ambayo tunaagizwa katika kutumia dawa na masuala mengine yote ambayo yanahusiana kwa ajili ya kujikinga pamoja na wakati mwingine kwa ajili ya tiba, basi nayo tuyapaswe, kwani Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Na kutumia dawa kwa ajili ya kinga nani, Na Uislamu umetuchukue hadhari.
Na Waarabu wanasema kwamba alwiqayatu khairu min alilaj, kwamba kujikinga ni bora kuliko kujitibu. Na pia Uislamu umetutaka tuchukue hadhari. Kwa hivyo tujitahidini katika hayo ambayo tumeelekezwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mimi naitwa Makame Salim, nilikuwa na Sheikhe Abdu Simba Hamisi kutoka idara ya fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Naam.
Sheikh Abdu, karibu sana na asante sana.
Asante sana. Jazakallahu khair.
Haya.